Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Kanyasu, jiandae Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na ninaunga mkono azimio. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mwenyekiti wetu amewasilisha, sisi kama kamati tumepata muda wa kutosha kupitia wasilisho la serikali, lakini kuwasikiliza wadau mbalimbali ambao walikuja kuwasilisha maoni yao, na ninaomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kuunga mkono hoja na kuwaomba waheshimiwa wabunge wenzangu kulizia ili nchi yetu iweze kuwa mwanachama wa IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ilikubali kuwa mwanachama mwaka 2009, lakini imetuchukua miaka 10, takriban 13 leo kuja kupitisha azimio, na zilikuwepo sababu za msingi. Tuliuliza kwa nini tumechukua miaka yote hiyo wakati tumeendelea kushiriki. Serikali ilisema ilikuwa inajipa nafasi ya kuona wale walioingia wamefaidika kiasi gani, na baada ya kujiridhisha kwamba walioingia wamefaidika, sasa imegundua ni muda mwafaka wa kuingia. Jambo hili ni jema, ingawa kuchelewa kwetu kumetuchelewesha kwenye kufaidika na faida ambazo wanachama wengine wamepata. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ndilo eneo ambalo lina umeme wa bure au lina nishati ya bure. Amezungumza hapa Mheshimiwa Masanche, aina za umeme unaopatikana kwenye eneo hili ni pamoja na solar energy. Afrika jua lipo la bure. Ziko nchi duniani wanavizia jua litoke, siku jua likitoka wanashangilia. Yaani jua linatoka kwa mwezi mmoja kwa mwaka mzima. Sisi tuna umeme wa bure kutoka kwenye jua, lakini tuna upepo wa kutosha, wind energy. Tuna geothermal, joto ardhi. Yako maeneo yamepimwa na imethibitika kwamba yanaweza kutoa umeme wa kutosha. Lakini tuna maeneo mengi yanaweza kugenerate hydroelectric power. Tunaipongeza serikali kwa sababu sehemu kubwa ya umeme tunaotumia ni hydroelectric power, lakini bado hatujatumia kiasi cha kutosha fursa hii tulionayo. Bado tuna umeme mwingine wa bioenergy. Sehemu kubwa ya uharibifu wa misitu inatokana na utafutaji wa nishati, na watafutaji wengi wa nishati ni wafugaji. Wafugaji wana uzalishaji mkubwa wa kinyesi cha ng'ombe ambacho kinaweza kutumika kutengeneza biogas. Sasa uzembe ambao tunao ni kwenye kutransform hizi fursa tulizonazo kupelekea hao wanaotumia zaidi ukataji wa kuni waache kutumia, watumie biogas. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni muda mwafaka ambao serikali kwa kulizia azimio hili, sio twende kama ceremonial, tuweke mkakati wa kutosha kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kupambana kuvuna hizi fursa ambazo tunazo. Nchi jirani wanazalisha zaidi ya megawati 1000 kutoka kwenye geothermal. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anaweza kufikiri kwamba serikali itapata wapi pesa kwa ajili ya kufanya jambo hili. Tumeishauri wizara tutumie zaidi PPP au tuhamasishe watu binafsi kuingia kwenye eneo hili, na kazi ya serikali, kazi ya TANESCO iwe ni kuhamasisha wawekezaji, lakini kutengeneza mazingira ambapo wao wanaweza kuwa recipient wa umeme na kuhakikisha Watanzania wanakosa umeme. Bado tuna upungufu wa umeme kwenye nchi yetu, na kwenye kamati tuliambiwa kwamba hata baada ya Mwalimu Nyerere kuingia, mahitaji ya umeme wa majirani zetu ni makubwa sana, wataendelea kuhitaji umeme. Ni muda mwafaka sasa, kwa sababu kujiunga kwa azimio hili kunafungua milango ya teknolojia, kunafungua milango ya mitaji, lakini kunafungua milango ya uzoefu ambao majirani zetu tayari wanao na tayari wateja tunao ambao tunapakana nao kwenye maeneo mbalimbali, na maeneo ambayo tayari yamekwisha thibitika. Kule Kishapu kuna upepo mwingi sana, kuna Singida kuna upepo, Kishapu kuna joto, lakini Same kuna upepo na maeneo mengine ya geothermal ambayo utafiti unaonesha tayari wizara ilikwisha fanya kazi kubwa, lakini shida imekuwa ni kuvutia teknolojia, kuvutia mitaji na kutengeneza sera ambayo inakaribisha watu waje. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, sera tunayo ya ujumla, lakini tunapungukiwa sheria mahususi kwenye eneo hili. Tumemweleza Mheshimiwa Waziri na tunaitaka serikali kutengeneza sheria ambayo wawekezaji ambao wana historia ya kuona kwamba tuna sera zinabadilika badilika, tuwe na sheria ambayo mtu anaweza kuwa na uhakika nayo anapokuja kuwekeza, asitarajie kesho au kesho kutwa kujikuta anakosa soko la kuuza umeme au anajikuta anaamriwa kufunga biashara yake. Tuwe na sheria na sera ambayo wizara tunaiomba iitengeneze na tuitangaze kuvutia maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono azimio.
Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.